Shirika la ujasusi la jeshi la Ukraine yani HUR limeripoti ya kuwa kwa mara ya kwanza kabisa limefanikiwa kupiga ndege ya kivita aina ya Su-57 iliyokuwa huko nchini Urusi. Ndege hiyo iliripotiwa kuharibiwa baada ya mkwamo kwenye eneo la Akhtarsk Airfield katika eneo la Astrakhan kusini mwa Urusi, kilomita 589 kutoka mstari wa mbele. Picha za satellite zinaonyesha kuwa ndege hiyo ilikuwa sawa tarehe 7 mwezi huu wa sita, lakini ilikumbwa na uharibifu mkubwa baada ya shambulizi la tarehe 8 mwezi huu ambapo Urusi iliripoti mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani dhidi ya mikoa kadhaa ikiwemo Astrakhan huko nchini Urusi. Ndege hiyo ni ndege ya kisasa zaidi ya kivita ya Urusi yenye vitengo vichache tu katika utumishi wa jeshi la angani la Urusi na inaweza kubeba makombora ya KH-59 na KH-69 ya Cruise ambayo mara kwa mara hushambulia Ukraine ikiwemo malengo ya raia. Ukraine ilifanikiwa kushusha ndege sita za kivita za Urusi mwezi uliopita kote kwenye mikoa ya mstari wa mbele. Hata hivyo, pia hizo kwa kiasi kikubwa zilikuwa ndege aina ya Su-25 zinazotumika kufunga msaada wa hewa kwa wanajeshi wa ardhini. Kushindwa kwa ndege ya Su-57 ni kesi ya kwanza kama hiyo katika historia nchini Urusi, shirika hilo limesema hivyo. Tarehe 17 mwezi uliopita, mwezi wa tano, Ukraine pia ilipiga eneo la Belbek Airfield, eneo linalokaliwa na Crimea, ambapo shambulio hilo liliharibu ndege tatu zilizokuwa katika kituo hicho, moja ikiwa ni Su-27 na MiG-31 zikiwa mbili. Lakini shambulizi hilo la Ukraine ni kama lilipelekea pia mfululizo na ongezeko la mashambulizi kutoka kikosi cha Urusi, ambapo wanajeshi wa Urusi walishambulia kijiji cha Kotimlia mjini Kharkiv Oblast na kusababisha kifo cha mtu mmoja na watu wengine wawili kubaki wakiwa majeruhi, ambapo mwendesha mashtaka wa mashtaka kutoka mkoa huo amethibitisha kuhusu taarifa hiyo. Na huko Kotilia katika wilaya ya Chuhuiv yenye idadi ya watu takribani 1350 kabla ya vita, ipo karibu tu kilomita 45 ambazo ni sana mara 25 kutoka mji mkuu wa kikanda wa Kharkiv. Kijiji hicho kimeripotiwa kupigwa na mabomu mawili ya angani ambayo yanaongozwa na Urusi mwendo wa saa 3:30 saa za huko, ambapo shambulio hilo liliharibu nyumba, magari na shule kwa mujibu wa mamlaka za eneo hilo. Mwanaume mmoja alipoteza maisha na wanawake wengine wawili wenye umri kati ya miaka 35 na 43 walipata majeraha ya kimwili. Vikosi vya Urusi vilianzisha operesheni mpya za mashambulizi kaskazini mwa Kharkiv Oblast mnamo siku ya 10 ya mwezi uliopita, vikifichua pia Kharkiv na makazi kadhaa ya mpakani katika eneo hilo kwa mashambulizi makali zaidi. Pia vikosi vya Urusi vimeendeleza kufanya operesheni zake za kila siku huko Sumy Oblast ambapo vimeripotiwa kupiga jamii takriban 11 katika eneo la kaskazini mashariki mwa Sumy katika mashambulizi 26 tofauti siku nzima, ambapo takribani mlipuko 59 iliripotiwa huko Sumy kwa muda wa saa 24 zilizokwisha kupita. Mykolaiv, Kodini, Bilopilia, Krasnopilia, Sredina Buda, Pisarivka, Klorevetsi na Novosloboda ni baadhi ya jamii ambazo hasa zilikumbwa na mashambulizi ya jeshi la Urusi katika saa chache ambazo zimekwisha kupita hadi sasa. Urusi ilishambulia kwa uangalifu jamii za mpakani kwa makombora ya chokaa, mizinga na mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani, ambapo mji wa Krasnodar wenye wakazi wa eneo hilo wapatao 7,700 ulikumbwa na mashambulio mengi, huku milipuko takribani 71 ikiripotiwa katika eneo hilo. Na taarifa kuhusu majeruhi au uharibifu kwa miundombinu ya kiraia hazijaripotiwa tangu kutoka kwa ripoti hii. Migomo ya Urusi katika eneo la Sumy imekuwa na madhara zaidi katika miezi ya hivi karibuni, ambapo shambulio la roketi la Urusi mnamo Mei 29 huko Krasnodar linakumbukwa zaidi, kwani lilipelekea raia wawili kupoteza maisha na kujeruhi wengine raia watatu, ambapo mamlaka katika eneo hilo ziliamuru watu waendelee kuhamishwa haraka katika mkoa huo wa Sumy Oblast ambao unapakana na Bryansk, Kursk ya Urusi na Belgorod Oblast.
Asante sana kwa muda wako. Taarifa zaidi kuhusu mashambulizi baina mwa nchi hizo mbili, jeshi la Urusi na jeshi la Ukraini, zitazidi kukufikia hapa hapa JMTV. Hakikisha tumebonyeza neno subscribe kabla hujafanya hivyo, ili pia ripoti zote ambazo kila siku JMTV inakufahamisha uzipitwa nazo. Asante sana kwa muda wako, pia karibu hapo baadaye kwa taarifa zaidi kutoka uwanja wa mzozo baina mwa nchi hizo mbili, lakini pia mataifa mengine ambayo kila siku JMTV imekuwa ikuletea ripoti juu ya mwendelezo wa mzozo huo. Asante, hii ni JMTV.